Hakuna chochote mama. Mbona wale ni marafiki tu na hakuna kingine.
Sikia mwanangu, mimi ni mama yako. Natambua fika kuwa kuna kitu unanificha. Hapo umesema wale ni marafiki, lakini mara nyingi huwa namuona akiingia kilingeni kwa babako.
Mama, hakuna lolote nalolifahamu zaidi ya kuwa yule ni rafiki yake, na hata kama ni mteja wake, siruhusiwi kutoa siri za kilingeni kwa mtu yoyote yule.
Haya, endeleeni kunificha. Ipo siku nitakuja kugundua tu.
Mama, nilikuwa naomba muda kidogo nikamalizie kuteka yale maji.
Haya.
Ah, shemeji, za asubuhi.
Salama shemeji. Za kuamka.
Ah, salama. Ngoja nielekee shamba mara moja.
Mume wangu, samahani, tulikuwa tunakuomba mara moja. Shemeji yako ana maongezi na sisi.
Shemeji, kwanza samahani kwa usumbufu na samahani pia kwa kuchelewesha kwenda shamba. Swala kuu lilofanya nikuite hapa au niwaiteni hapa ni kuhusu mimi na Matota. Nimeona sio vema kusubiria ndoa kwanza, nimeona niende tu nikaishi na Matota. Nikasema ni bwana washirikisheni na nyie. Kwa hiyo ni hayo tu shemeji.
Ni sawa. Upande wetu sisi hatuna makuu, yaani namaanisha mimi na mume wangu, kwa sababu hili jambo tulilipigania sana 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 kuhusu shemeji yangu kuoa na hatimaye linakwenda kutimia. Upande wangu mimi sina pingamizi mama, mlango uko wazi, au sio mume wangu?
Haswa upo sahihi kabisa mke wangu. Shemeji yangu Ebia, uamuzi uliochukua ni uamuzi mzuri sana. Eti mke wangu.
Ndio, na cha kuongezea Ebia, toka umetoka mjini mpaka umefika hapa kijijini kwetu, umeishi na sisi, haujawahi kusikia matusi, haujawahi kusikia tumegombana, tumeshikiana ngumi mikononi wala fimbo. Mama, ile ikawe fundisho kwenye mji wako, yaani ondoka uyachukue haya matukio ukayafanye kuwa ya kwako, nyumba hiyo ina amani. Mimi ni hilo tunaona, sina jingine.
Na lingine sasa, shemeji yangu Ebia, kamshikilie Matota. Matota ni mchapakazi, Matota ni mwanaharakati. Ndio maana Wanyamwezi wanasema msuzi gwambwa gopotwa msewu. Changamka. Sina mengi mimi shemeji yangu Ebia.
Niseme tu kwamba nashukuru kwa ruksa yenu na nashukuru kwa mapenzi yenu mema kwangu mimi, hata kwa upendo wa mume wangu Matota. Kitu kingine shemeji, nilikuwa naomba upendo mlionionyeshea hapa tulipokuwa tunaishi muda wote huko kijijini, mapenzi mlionionyeshea hapa na ukarimu wote, basi visiishie hapa hapa. Hata kule kwangu kwa mume wangu Viendelee.
Bia shemeji yangu, wala usijali. Mzelela na Matota hakuna mtu ambaye hamfahamu hapa kijijini. Hao ni marafiki wa milele. Ngoja niwahi shambani.
Sawa, ndio naenda kumalizia kupalilia zile mboga.
Maana huko Matota kanisubiri.
Haya bwana.
Nataka nikampe na habari za ujio wa mgeni. Kumbe na jembe langu nataka niliacha.
Sasa usiondoke kwanza, ngoja nikoroge uji unywe afu ndio uende.
Shogangu, hata namna na huo uji. Na shauku ya kwenda kwangu kaa nini?
Ah, wewe naye.
Kila siku huwa nakupa ushauri, nakwambia mume wangu fanya hivi, uache hiyo pombe yako, angalia wenzio ni wanaendelea tu na maendeleo yao.
Yaani wewe mke wangu wewe una matatizo sana. Kwa matatizo gani lakini? Mimi nikiacha pombe nifanye nini sasa? Ona tu mwenyewe nikiacha pombe nitafanya nini? Hapo hiyo tabia ya kuniletea hizo habari za hao wapuuzi wako hao wapuuzi wako kwanzia saa hizi iwe mwisho. Hao nao wachawi tu, wachawi wakubwa wenyewe. Yaani sitaki kabisa kusikia hizo habari zenu wenyewe. Mmesikia?
Mume wangu, kama uchawi ni unao wewe. Sasa kwa taarifa yako, Mzelela kaagiza na bati mjini na matofali kanunua. Na huyo mwingine anafunga ndoa muda sio mrefu. Wewe unakaa na huo ubishi wako.
Kwa hiyo unataka na mimi nioe ili niwe na maendeleo. Ukitaka nioe mke mwingine niwe na maendeleo, hebu acha kuniletea habari za kipuuzi. Wewe nitakupigiza wewe.
Sasa sikia nikwambie, nimewaona na nimewashuhudia kwa macho yangu. Wanapakia magunia yao na wamepewa pesa mkononi. Sasa wewe endelea kukaa hivyo hivyo na ili jumba lako bovu mpaka ndoje ndo lituponde humu ndani kwa sababu ya huo ubishi wako. Haya, ikalagaba.
Nenda na wewe ukapika huko tu watu tu. Yaani mwanamke mwingine mapuzi. Unaletea habari za wachawi mimi. Hao sio wachawi tu. Unaweza ukashangaa hata hayo mamifuko kumbe wamebeba watu. Wachawi wakubwa hao.
Matota, kama unavyomuona shemeji yako, kila kukicha hali yake inabadilika tu. Mimi sielewi nifanye nini.
Mzee ndugu yangu, hapa hakuna chochote cha kufanya zaidi ya kufanya utaratibu wa kumpeleka hospitali huyu. Kama ushaniambia hadi kwamba amepoteza hadi ujauzito wake, unafikiri kuna lolote zaidi ya hospitali? Hivyo cha kufanya hapa ni kwenda kuchukua ile usafiri wa bwana nani Gambwa, atusaidie usafiri wake, tumkimbize shemeji ili wakamhudumie, vinginevyo inaweza ikatokana kutokea hapa.
Matota, unatambua kabisa sisi hospitalini wapi na wapi, tutapoteza gharama za bure tu. Sasa cha kufanya tukamchukulia mizizi porini, tuje tumpe, atakuwa sawa tu.
Shemeji, kwa hali alionayo rafiki yangu ni ya kwenda hospitalini tu. Fanyeni taratibu, aende hospitali akatibiwe.
Tutapoteza gharama ambazo sio za msingi. Huyu rafiki yako ni wa kumpa dawa za mitishamba.
Mume wangu, fanya alivyosema shemeji. Nendeni mkate wa mizizi tumpe, tuone itamsaidiaje. Ikishindikana tutafute uamuzi mwingine.
Basi sawa, madam umeamua mwenyewe na umelizia kwamba tukatafute mitishamba tumsaidie shemeji, sawa, twende tukatafute, japo mimi nilikuwa sijalefika kabisa ila hapo, ila kwa kuwa umelipitisha, twende basi kwanza mbugani tukamwangalia kile kipande kilichobakia haraka haraka, tukirudi tupitie msituni tuchimbe hizo mitishamba tumletee, pengine zikamsaidia na pia tutashukuru Mungu vile vile.
Shemeji yangu, baki na rafiki yako.
Bila shaka shemeji.
Sasa ukipata nafasi mjaribu kumkorogeka uji kidogo, labda itampa nguvu kidogo. Twende.
Bila shaka mama. Lakini mfanye muiwaishe mizizi, si mnaona hali yake sio nzuri.
Hapo yungani sawa.
Bora nakupenda nakupepeta na kuyunga msawa. Bora nakupenda nakupepeta na kuyunga msawa. Oh, mwangu mke wangu,
Eh.
kumbe upo. Sasa mapema ukiniona unakuja bebi, sijui nini. Sasa tafadhali, sasa nimekukuta, yaani kitu ambacho nakionea, yaani nimekukuta wewe. Hiyo unajua mtu akisema kimeumana. Subiri sasa nikwambie kwa taifa yako kimeumana.
Kimeumana?
Mtu akikwambia kimeumana, yaani wale wanajiita wana sana, wale unapenda kuwasifia. Sasa yule Matota ndo kamloga mke wa Mzelela.
Amemloga?